Kusalimie kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale unaponisikiliza. Leo tuna topic ambayo Mungu ametupa neema kujifunza. Tuna topic inasema hivi kwamba kama ukiona kati ya hizi ndoto 17, basi jua adui yako anatega mtego kwa ajili yako. Adui yako anatega mtego kwa ajili yako. Kumbuka, adui yako ni shetani, adui yako ni mganga, adui yako ni mchawi, adui yako ni rafiki mnafiki, adui yako ni mtu ambaye anataka kuangamize. Ukifuatilia kwenye kitabu kile cha Mathayo 10 mstari wa 34 mpaka 36, maandiko yanasema Mungu hakuja kuleta au Yesu Kristo hakuja kuleta amani duniani, bali alikuja kuleta upanga. Na huo upanga tunaona ni wa kufarakanisha kati ya ndugu mtu na ndugu yake. Hapo ndipo anasema kwamba adui ya mtu ni yule wa nyumbani kwake. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yametokea. Tunamwona Yusufu kilichomkuta, ndugu zake wenyewe ndo walitaka kumwangamiza. Tunaona Daudi mwenyewe, mtoto wake mwenyewe ndo anataka amwangamize. Tunamwona Samson, mke wake mwenyewe ndo alimwangamiza. Na wengi ambao tumeona pia kwenye maandiko matakatifu wakipambana na maadui zao na wakipambana kuangamizana. Sasa leo tunataka tuone, unapoota ndoto hizi, jua ni adui anatega mtego ili aje akukamate, akumalize, akunyonge, akuue. Sasa unapostuka mapema ukafanya haya nitakayokuelekeza, utaweza kushinda ulimwengu wa roho na kushinda kila kikwazo. Kumbuka hapa duniani vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho ndipo watu wengi unaoona wamefanikiwa sana ndiko wanakochuma mafanikio kutoka kwa watu wengine, huku watu wengine wakitumika, nyota zao zikifunikwa, hatima zao zikifunikwa, nuru za maisha yao zikifungwa, wengine wakiibiwa mafanikio yao rohoni. Sasa lazima ifike hatua usikubali, uweze kupambana, kusimama, usipinge hila za shetani, kama Waefeso 6:10 hadi 18 inavyosema kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu anataka tuvae silaha zote za Mungu ili kupata kupinga hila zote za shetani na tuzidi kusimama siku ya ubaya na siku ya adui anapoinuka. Soma pia Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, anakueleza pia vita yetu si juu ya damu na nyama, na maana tukiteka nyara fikra, mawazo na kila elimu na ngome inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu, tukipata kupatiliza maasi yote, ndipo tutakapoweza kuokoka. Adui yupo kazini kila wakati, na unapoota ndoto hizi basi ni mitego ya adui. Wewe upo umelala, lakini nafsi yako adui anaiwinda, roho yako adui anaiwinda, ili aweze kukufanyia ubaya, na mwisho wa mwisho matokeo yako ya kimwili yawe mabaya. Ndoto ya kwanza, unapoona unakula ndotoni, kuota unakula ndotoni, ina maana ni adui anakupachika sumu, lakini pia anakuibia utukufu wako. Ndoto ya pili, unapoona unasalitiwa au unamsaliti mwenzi wako ndotoni, ina maana ni adui anapanga mpango wa kuharibu mahusiano au kuleta ugomvi na migogoro, au kushangaa, ina maana migogoro na changamoto, lakini pia na utukufu wa familia kupotea. Tatu, ni unashangaa unaingia kwenye gari lisilo sahihi, ina maana hatima ya maisha yako imebadilishwa. Lakini nne, unashangaa umekanyaga kitu ambacho ni hatari sana, labda chupa iliyovunjika au chochote kile, au kwenye moto ndotoni, ina maana ni adui ametega mtego wa kuleta maumivu na vikwazo kwenye maisha yako. Tano, unashangaa unalala na mtu usiyemjua, labda ndotoni unafanya zinaa, unalala na mtu usiyemjua. Ukiachana na zinaa, labda umelala tu na mtu ambaye humjui ndotoni, unaona umelala na mtu ambaye humjui, ina maana ni adui ametega mtego kwa ajili ya kukupoteza. Lakini sita ni unashangaa unaota maji mengi au maji machafu au shimo la maji machafu, basi jua adui ametega mtego wa kuja kukunasa. Lakini saba, unashangaa unakunywa pombe ndotoni, na maana adui anataka abadilishe mfumo wa maisha yako na kutega sumu, lakini pia kuleta tabia chafu kwenye maisha yako. Nane, unashangaa unaenda kwa mganga wa kienyeji ndotoni, na maana ni adui ametega mtego kukupeleka kwenye ulimwengu wa giza ili akuibie. Lakini tisa, unashangaa wewe upo kwenye sherehe na watu na mwingine na watu usiowajua, ina maana ni wakati wa kutegwa vitu ambavyo vitaharibu maisha yako. Kuna wengi hata kwenye sherehe za kawaida au misiba ya kawaida, mtu ameenda wametega mtego na huko unakuta wanakunasa vizuri, kwa sababu adui aliyekuwa anakutafuta unakuta pala anaweza kukunasa kwa kukuwekea vyakula, kwa sababu anajua hapo hautoacha kula au kufanya chochote. 10, unapoona mtu fulani anakulaani ndotoni. Kuna mtu anakulaani ndotoni, na maana ni adui amepanga mpango wa kuondoa utukufu kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma Mathayo 10:18, 20, 21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. 11, unashangaa umetekwa ndotoni, labda umeingia kwenye kajumba umetekwa, au porini umetekwa, au umetekwa na watu, au kwenye pango. Basi jua adui amefanikiwa kuzingira hatima yako na maisha yako na mwelekeo wa maisha yako. 12, unashangaa unatembea peku, na maana ni adui anataka achote nyayo zako, aibe utukufu wako, aibe ulinzi wako. Maana unamwona miguu ya Yesu ni miguu ya shaba iliyosuguliwa kwenye moto. Kwa hiyo unapoona miguu yako iko wazi, na maana hauna ulinzi wa kimungu. 13, unapoona mavi ndotoni, na maana adui anataka alete aibu, akuchafue, akupotezee kibali chako, lakini pia aharibu maisha yako. 14, unapoona buibui ndotoni, au tunasema ni spider au web, kile kidude ambacho amekitengeneza, na maana ni adui anayetaka kukuzingira, lakini pia kufunga hatima yako. Ndio maana zile baibui zinakuwa zinawakamata, labda nzi zinakamata, kwa na wewe ni adui ametega mtego. 15, unapoona mtu fulani anafanya kitu kwako ambacho kinakufanya ujute ndotoni, na maana majuto yatakufata na kuna watu watakudisappoint, labda ni ndani ya ndoa au ni kazini au ni bosi wako. Lakini 16, unapoona unaporomoka kutoka juu, labda ni kwenye maporomoko au ni kwenye ngazi au ni kwenye mlima, unateremka unaporomoka kushuka chini, na maana utashuka kiuchumi, kimaisha, kimahusiano au chochote kile unachokifanya kwenye maisha yako. 17 na mwisho, unapoona upo kwenye magereza ndotoni. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 42:22 anakuambia watu hawa ni watu waliotekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mahandaki, wala hakuna mtu aokoae au asemaye rudisha. Ni nini kilichowaweka? Ni watu wamemwasi Mungu. Kwa hiyo huenda umefanya vitu ambavyo vimemkasirisha Mungu, au adui amefanikiwa kutega mtego na wewe ukanasa. Kwa hiyo unashangaa umefungwa, upo kwenye vifungo labda vya kiuchumi, vya kimaisha, hatima yako, nuru ya maisha yako kufungwa. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, si ndoto za kupuuza, ni lazima usimame, uwe tayari kumshukuru Mungu kwanza kwa kuonesha, lakini pia kusamehe wote waliokosea na kuachilia kabisa. Baada ya kufanya hivyo, sasa unaweza kusimama, kuvunja, kuharibu, kuangamiza na kuteketeza kila ajenda za adui kwa kusimamia vifungu vya Biblia, lakini pia na kwa kunena kwa lugha ili Roho Mtakatifu akuombee, lakini pia na kusimamia vifungu vya Biblia. Mfano, unaweza usimamie kifungu cha Biblia cha Yeremia 1:10 inayosema nimewekwa juu ya mataifa na juu ya falme, ili ning'oe, nivunje, niharibu, niangamize, ili nipate kujenga na kupanda. Unasimamia hilo neno. Au Luka 10:19, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachonidhuru. Au Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena lolote juu yangu ni utahukumu kwani mkosa. Au Isaya 44:24 mpaka 26 inayosema Mungu anazitangua ishara zote za waongo na kuwatia wazimu waganga.
Au kitabu cha Mathayo 15:13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe, au kitabu cha Hesabu 23:23 kinachosema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, au kitabu cha Kutoka 23:23 kinachosema Mungu ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, wote wakatiliwe mbali, na maneno mengine mengi ambayo bila shaka ni kuna video nyingi pia nimeeleza juu ya vifungu 14 ambavyo unaweza kuvitumia ili kuharibu uchawi na kuharibu ndoto mbaya. Lakini pia jitahidi ufunge. Unaweza kufunga siku moja masaa 12 au masaa 24 au siku 3 au siku 7 au siku 14 au siku 21 au siku 40 au 30 kulingana na Roho Mtakatifu atakavyo kuongoza. Yote kwa yote, jitahidi kila siku unaombea hizo ndoto kuzikanseli na zile ndoto njema kumtukuza Mungu na kuomba zikatimie. Kwa kufanya hivi unaweza kuona matokeo yakibadilika kwenye maisha yako. Lakini matokeo hayatobadilika hata uombe masaa 24 siku 7 za wiki, miaka nenda rudi, kama mfumo wa maisha yako haujawa mfumo mtakatifu. Hapo ili maombi yako yajibiwe, ni lazima sasa utembee katika utakatifu, ni lazima uache dhambi zako, ni lazima uwe ni mtu wa kupenda kusoma neno na kuomba. Lazima ujitahidi uwe ni mtu ambaye unakiuka fikra na mawazo yasiyompendeza Mungu, na maana unateka nyara fikra na mawazo ili zimtii Kristo. Soma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Lakini pia ni lazima uwe tayari kuzipinga hila za shetani, wa Efeso 6:10 mpaka 18, kwa kutembea katika haki, kwa kusema kweli, kwa kuzingatia imani, kwa kuhubiri injili ya imani ya amani, kuwaombea watakatifu wengine kwa sala zote ukiomba, lakini pia kutembea katika wokovu kama hujaokoka. Haya yote yatakusaidia ili ya kampani maisha yako, lakini pia kwa kuwasaidia yatima na wajane na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kusapoti kama hivi tunavyofundisha, unaweza kusapoti hii kazi ya Mungu ili iweze kufika mbali zaidi na kufika kwa watu wengi. Unapofanya hivyo, Mungu anakuinua, anakubariki na kubatilisha huo mpango wa adui. Soma kitabu cha Ayubu 32:14 mpaka 30, utagundua haya niliyokuelekeza yote Mungu mwenyewe ameyaelekeza kwenye kitabu hicho, na hapo ndipo utakapoweza kuongozwa vizuri na kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa kama hujaokoka na unahitaji kuokoka, kumjua Kristo, basi nirudie kwa kurudia maneno haya na kupa uhakika utasamehewa dhambi, utaokoka na Mungu ataanza kusema na wewe. Sema, Ee Bwana wangu Yesu Kristo, ninaamini na ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana. Naamini moyoni mwangu kwamba wewe ulifufuka kutoka wafu na Mungu alikufufua. Leo naomba unisamehe dhambi zangu zote, unitakase uovu wangu wote. Naomba leo niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, uniondoe kwenye kitabu cha hukumu. Naomba unipokee kama mtoto wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Niambatane na wewe mpaka mbinguni. Leo, Ee Bwana wangu Yesu Kristo, naomba unikomboe nafsi yangu isije ikaingia mautini tena. Nakupenda Baba yangu, nakupenda Bwana wangu Yesu Kristo, nakupenda sana rafiki yangu Roho Mtakatifu, na naomba rafiki yangu Roho Mtakatifu ambatane na mimi siku zote za maisha yangu. Naomba pia unipe neema ya kuweza kubatizwa na kusimama na wewe tena na tena. Baada ya sala hiyo, wewe amini Mungu amekusamehe dhambi na sasa umempokea Kristo na umeokoka. Kumbuka ni kitu rahisi sana ambacho Mungu ametengeneza kupitia jina la Yesu, yote yanawezekana. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.